Mwezi wa 9 mamlaka ilimkamata mtu mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Mary Edison Mtambo, kabila ni Mnyiha, ambaye umri wake ni miaka 25, ni mkazi wa Tegeta kwa Ndevu. Huyu mama bwana alikuwa akisafirisha vitabu viwili ambavyo ndani yake vilikuwa vina dawa aina heroin. Sogea hapa mama. Mimi I'm sorry, mimi napenda kuonyesha ili kwamba jamii ijue watuhumiwa ni hawa, na pia naweza tukapata msaada wa kuweza kusaidika kwamba wanaomjua tukapata taarifa zaidi. Kumekuwa na baadhi ya watendaji wanaolalamika kwa sababu hata mahakamani mnawapiga picha watuhumiwa. Mtuhumiwa huyu anaitwa Mary kama nilivyomtaja, Edson Mtambo, kabila ni Mnyiha, mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, ambaye tulimkamata akiwa na vitabu viwili ambavyo alikuwa akivisafirisha kwenda nchini India, na baada ya kutia mashaka na watu wa wasafirishaji tuliweza kukuta ndani yake kuna gramu 448.14 za heroin. Kwa hiyo hebu kwanza Watanzania wenzangu tuwe makini na vitabu hivyo kwa vikisafirishwa kwenda India. Vile vile kwa nyakati tofauti, tarehe 22 mwezi wa 9 mkoani Kigoma, mamlaka iliweza kuwakamata watu wawili. Mmoja alikuwa kwa jina George Justin Matthew, umri wa miaka 21, ambaye tumemwacha kule kule. Huyu ni mkazi wa Kigoma mjini. Huyu alikuwa na maboksi mawili ya jumla ya kilo 16.5 za majani makavu ambao ni dawa aina ya mirungi iliyokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 32.2 mirungi hiyo, ambayo alikuwa kwenye eneo la kutuma mizigo posta pale. Labda nirudi kidogo hapa, kumekuwa nafikiri tulishakaa na nyinyi na kueleza kwamba kulikuwa na utaratibu, kulikuwa kuna usafirishaji mkubwa sana. Kuna baadhi ya mirungi ambayo ilikuwa ikitoka India, amini ikitoka Ethiopia inakuja hapa na wakati mwingine posta ya Arusha afu inapelekwa Ulaya. Kwa hiyo njia hiyo baada ya kuzuia na kukamata wamebadili. Kwa hiyo ikawa inatoka kati, kuna mizigo ambayo imetoka Ethiopia inaenda Kigoma, Kigoma inatumwa tena kwenda nchi za Ulaya. Kwa hiyo katika tarehe 22 tuliweza kukamata watuhumiwa wawili hao. Lakini mwingine alitembea pia kwa jina Alex Benedicton Tiruka, umri miaka 31, kabila Muha. Huyu alikamatwa na maboksi mawili yenye vifurushi vinane. Njoo hapa bwana Muha. Huyu ndo bwana Alex Benedicton Tiruka, mkazi wa Kasulu. Huyu bwana alikuwa na hizo vifurushi vinane, maboksi mawili ambayo majani makavu aina ya mirungi yanayokadiriwa na uzito wa kilo 16, na alikuwa akifanya maandalizi ya kuyatuma kutoka posta Kigoma kwa ajili ya kwenda nje. Na tulipokuja kuangalia tulikuwa na maboksi mengine hapa ambayo yalikuwa na kilo zaidi ya 279 ambayo yako hapo posta kwa address aliyokuwa anatuma huyu. Kwa connection ya huyu maboksi yao mkamatano Kigoma na hapa ni address moja. Kwa hiyo kuna mzigo alikuwa anapokea na mwingine alikuwa analeta. Huyu ni mkazi wa Kasulu. Kwa hiyo jumla tuweza kukamata maboksi yote ni kilo 347. Ikumbuke ndugu waandishi, kama nilivyozungumza kwamba mwaka jana tuliongea kwamba kulikuwa na zaidi ya kilo 300 ambayo tulikamata za aina ya mirungi ambayo imekuwa ikisafirishwa kwa majina tofauti, dawa, wengine wanasema inaandikwa dawa majani ya mronge, green tea, lakini yote ilikuwa ni usafirishaji wa hizi dawa za kulevya. Baada ya kutoka Ethiopia kuja Dar es Salaam au posta ya Arusha, wamebadili na kutumia njia ya wapi? Kigoma. Lakini wakifikia kwamba sisi tuko makini. Nafikiri nakumbuka kwamba mwezi wa 4 kipindi cha corona walifikiri kwamba sisi tumelala, lakini kwenye matukio kama hayo tuko macho. Sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, wameanza tena wakijua vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya nini? Vimelala, kwamba hatutakuwa makini. Kwa hiyo tumeweza kukamata maboksi yote haya yote ni mirungi ambayo imekuwa ikisafirishwa kutoka Kigoma ikisemekana kama ni green tea, mronge, lakini yote ni dawa za kulevya. Tunaendelea na uchunguzi kubaini na kuendelea kuwepo kwa mtandao usafirishaji wa dawa za aina mirungi kwenda nchi za nje na kufanikiwa kukamata baadhi ya washiriki. Nafikiri mtandao huo wengine mpaka sasa hivi wako mahakamani na kesi zao zinaendelea. Mamlaka kwanza inawashukuru sana wasafirishaji wa vifurushi hasa posta na makampuni mengine DHL na kuendelea, ambao wamekuwa makini sana wanapohisi Tuna tatizo, lakini pia tunakuwa na maafisa wetu katika vitengo vyote vile, na tunapopitisha mizigo natoa ushirikiano na tumeweza kufanikiwa kukamata yote. Haya ni mwezi wa 9 tu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, tuache hii biashara. Mamlaka pamoja na serikali ya awamu ya 5 iko macho na tuko makini na hatutanii.